Hadi tamati. Familia moja eneo la Landless Riverside mjini Thika, kaunti ya Kiambu, wako kwenye harakati ya kumtafutia Johnson Muriuki familia yake ya asili. Johnson Muriuki alipotea na kupatikana Kayole akiwa mchanga, hajawahi kuwa na mawasiliano yoyote na familia yake. Felix Njero, ambaye ni mtoto wa familia inayoishi naye Muriuki, anaomba waliopoteza mtoto wao zaidi ya miaka 25 iliyopita kujitokeza na kumtambua Muriuki.
Muriuki alikuwa anatafuta wazazi wake.
Ni ombi la Johnson Muriuki ambaye alipotea zaidi ya miaka 25 iliyopita baada ya kutumwa dukani na mzazi ambaye anatamani kupatana naye.
Alikuwa ametumwa na mama yake aende akanunue maharagwe kwa duka mahali ambayo ni Kayole, na msamaria mwema hakujua amempata, alimpata kwa barabara na akafikiria mtoto amepotea. Hakujua mtoto anajua mpaka kwao.
Muriuki alipatikana akiwa mchanga eneo la Kayole miaka 25 iliyopita, na utotoni mwake aliishi na kusomea katika kituo cha watoto wasio na makwao Thika, asijue jina lake, jinsi ya kujieleza au lolote kuhusu familia yake.
Ile nilipatiwa after kupotea. Nilipotea nikiwa nimetumwa na mama kwa duka, nikajisahau kurudi nyumbani.
Familia iliyomchukua kama mmoja wao inasema Muriuki anatamani sana kupatana na familia yake.
Aweze kupata hata yeye pia feel hiyo upendo hiyo ya familia.
Ni kijana ambaye alijiunga na huduma ya kitaifa ya vijana NYS na kusaidia katika kazi za nyumbani, ila angependa kujua familia yake ya ukweli na kuwa na mwanzo mpya.
Chungu sana ni kuona watu wanauliza kwenye ni wapi. Sasa hapo inabaki tu stress kila siku.
Ombi lao ni kujua iwapo kuna yeyote anayeweza kuijua familia ya ukweli ya Johnson ili waweze kujumuika pamoja.
Yeyote ambaye anaweza kuwa akijua mzazi ambaye alipoteza mtoto kwa hizo miaka ambazo tukiapproximate, mtoto anaweza kuwa ametumwa dukani, tuseme mtoto alikuwa miaka 6 na anakumbuka mtoto mwenye alikuwa ametuma maharagwe na amesema alikuwa na ndugu mmoja.
Vera Alberta, TV47.
Na wakazi katika mji wa